Habari yako? Uko poa?
Safi, habari? Niko poa kabisa.
Nakuona ndani ya Singida.
Naam.
Dakika chache kabla ya kuingia dimbani kuendana vikali dhidi ya Singida Big Stars. Maandalizi yenu yapoje mkiwa kama wananchi?
Maandalizi yetu kama wananchi yako salama salimini kabisa, tumejiandaa kumkabili Singida Big Star na moja kwa moja, yani kama mnavyojua kikosi jinsi kilivyo bora. Kwa hiyo hatubabaiki wala tufanyaje. Kwa hiyo Singida yeye ajiandae mapema kabisa, tunamaliza mechi, tunaenda kusubiri mechi ya kimataifa, shirikisho la kimataifa.
Ajiandae. Azam Sports Federation Cup ni moja ya kombe ambalo wananchi inaonekana mna hamasa nalo kubwa sana katika kulikusanya, pia wenyewe mnasema pia mnataka mliweke kabatini. Pengine labda mchezo huu wa leo utaenda kuleta tafsiri gani katika hatua za mwisho kabisa?
Tafasiri za mwisho kabisa ni lazima afe Singida Big Star, lazima afe. Kwa sababu ya nini? Tunataka vikombe vyote kuanzia ngao ya hisani, kombe la NBC, shirikisho la nani la Afrika, pia shirikisho la Confederation ya Azam hapa. Kwa hiyo vikombe vyote leo vinaenda da Yanga Afrika. Tuzo zote, wachezaji bora kama unavyoona, mfungaji bora, goalkeeper bora, kocha bora. Kwa hiyo tumejipanga.
Mnamaliza msimu mkiwa na ubora mzuri sana klabu ya Young Africa, ambapo tunajua top scorer wa ligi, mmeweza kukusanya kombe la ligi NBC Premier League, lakini pia Azam Federation leo mpo hatua ya nusu finali na mategemeo yenu mfike finali na muweze kulichukua pia. Katika michuano ya kimataifa shirikisho klabu kombe la shirikisho barani Afrika pia mpo hatua ya finali. Pengine hii inawapa nguvu gani na furaha gani ambayo mnao wananchi mkiangalia watani wenu ama jirani zenu wakiwa wamepoteza nafasi zote hizi?
Inatupa hamasa kubwa kulingana na mwenendo wa timu na mafanikio ya timu. Tuna hamasa kubwa sana. Na ndio maana kila sehemu unapoenda ni shwari, ni shwari. Inaposhuka timu inapokuwa kwa hamasa kwa ajili ya matokeo yake yako vizuri.
Kipi kikubwa ambacho unahisi kimechangia katika kuwafikisha katika stage hii ya furaha kubwa haswa katika hatua ya ubingwa misimu miwili mfululizo?
Ni programu na msimamo wa viongozi, viongozi bora, wachezaji bora. Kwa hiyo ndio maana Yanga, yani kabineti yote imekamilika. Ukienda kama kamati ya ufundi, ukienda viongozi wote, na ndio maana matokeo yamefika kama vile hapo. Na ukiangalia wenzetu kama unavyosikia sasa hivi wameshaanza kupiga kelele, mara kabineti yao haiko sawa, uongozi hauko sawa. Kwa hiyo Yanga ilikuwa imejipanga, kwa hiyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka washabiki tuko vizuri.
Tukiwatazama watani, nguvu yao kubwa sasa hivi wamewekea katika kuimarisha kikosi chao ili waweze kurudi kwa uimara zaidi msimu ujao, ili waweze kuwa bora zaidi katika michuano mbalimbali. Kwa upande wenu, kipi ambacho mnahitaji labda kiwekwe sawa ili muweze kuingia kwa uimara mkubwa zaidi kuliko hata msimu huu?
Kwa upande wetu sisi ni kuiboresha kikosi, ni kuongeza nguvu, sehemu chache sana za kuboresha. Wenyewe wanaenda kuanza kupanga kikosi upya.
Wapi ambapo unahisi?
Kwa hiyo watu watakuwa na kazi. Tunategemea tuongeze beki wakati pale, pia pale kwenye finishing ya ushambuliaji pale. Kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri zaidi.
Mtu kama nani akiletwa pale Young Africa anafaa zaidi?
Yupo yule wa Marumo Gallants yule tupiga goli la kichwa yule.
Kumbe mnamtaka?
Na process zipo na zimeshaanza kufanywa.
We, lazima tuwe Jangwani.
Ndio, naam. Lazima tuwe Jangwani kwa gharama yoyote ile.
Na wengine hakuna sisi nyingine hapa kama shabiki unasema huyu akija pale Jangwani pale mambo yatakuwa bora.
Ni wapo wengi kama wawili watatu, wengine sema tu majina yao nime nani kidogo. Kwa hiyo tunaenda kukamilisha kikosi kiwe bora zaidi.